Wa Tanzania, viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Rahma Kasim Ali, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Injinia Andrew Matthew Kundo, Naibu Waziri Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe, Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma, tukiongozwa na ndugu Pili Mbanga, Katibu wa CCM Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge wenzangu ambao ni wajumbe wa kamati yetu ya Bunge ya Miundombinu, Dr. Zainab Chaula, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, makatibu wakuu mliopo hapa leo, ndugu Jimmy Yonazi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Macris Daniel Mbodo, Kaimu Posta Master Mkuu, Shirika la Posta Tanzania, wakuu wa taasisi na idara mbalimbali mliopo nasi hapa leo, ndugu Sifundo Chifu Moyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Posta Afrika, ndugu wananchi wote mliopo nasi hapa leo, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Posta oye! Posta! Posta! Ndugu mgeni rasmi, naomba uniruhusu nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na tukaweza kuhudhuria maadhimisho ya siku ya Posta Duniani kwa mwaka huu 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawiwa kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya Posta leo tarehe 9, siku ya Posta Duniani. Natambua wingi wa majukumu yako, lakini kwa upendo mkubwa na uzalendo ulionao umekuja kuungana nasi kwenye maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 9 Oktoba kila mwaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwanachama wa Posta Duniani aliyejiunga mwaka 1963 huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ambayo umoja huu ulianzishwa mwaka 1874. Madhumuni makuu ya kusherehekea siku hii ni kukumbushana namna sekta ya posta inavyowezesha mawasiliano ya kitaifa na kimataifa na kuunganisha wananchi wa dunia hii kiuchumi. Na Umoja wa Posta Duniani ni chombo cha Umoja wa Mataifa chenye jukumu la kuendeleza huduma za posta hapa duniani. Unaweza kutuma barua yako, unaweza kutuma nyaraka yako, unaweza kutuma kifurushi chako, unaweza kutuma kipeto chako kutoka hapa Dodoma kwenda nchi yoyote duniani kwa sababu ya utaratibu na kanuni nzuri zilizowekwa na Umoja wa Posta Duniani. Chombo hiki ni muhimu sana kwa kuunganisha watu wa dunia hii na kuwezesha biashara, kuwezesha mawasiliano yetu na kutangaza utalii, kwa sababu stempu zetu husafiri nchi zote na hubeba ujumbe kama vivutio vya utalii wa nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikutaarifu kwamba Katika kutekeleza mipango na miongozo mbalimbali ya serikali ya awamu ya sita, wizara yangu inaendelea kudumisha mahusiano mazuri na mataifa mengine pamoja na taasisi za kikanda na kidunia katika kutekeleza shughuli za kidiplomasia ili kuendana na sera ya diplomasia ya uchumi ndani ya taifa letu. Mwaka huu 2021, katika sekta ya posta, Tanzania imeshiriki mikutano mikuu miwili, mmoja wa Umoja wa Posta Afrika na mwingine wa Umoja wa Posta Duniani. Ninafurahi kukujulisha kwamba katika mkutano mkuu wa Umoja wa Posta Duniani, Tanzania ilishinda kushika nyadhifa za uongozi kwenye viti vya ujumbe katika mabaraza yote mawili ya umoja huo, yaani Baraza la Utawala, Council of Administration, na Baraza la Uendeshaji la Posta, Post Operations Council. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi haikuwa rahisi kama unavyojua masuala ya uchaguzi na wajumbe, lakini timu yetu ilifanya kazi njema sana na tukafanikisha kushinda nafasi hizi mbili. Aidha, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Posta Afrika ambao makao yake makuu yapo jijini Arusha hapa kwetu Tanzania, Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Utawala na ilichaguliwa pia kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha na utawala. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tunadumisha na kutekeleza kwa vitendo sera yetu ya diplomasia ya uchumi, na sisi tunakuahidi wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wetu tuko tayari kwa kazi hii na kazi inaendelea. Asanteni sana kwa kutupa nguvu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mafanikio niliyoyaeleza, naomba kurudi sasa kwenye maadhimisho ya Siku ya Posta Duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu kama tulivyoisikia hapa ni ubunifu kwa sekta endelevu. Kwa maneno mengine, bila ubunifu hatutakuwa na huduma za posta endelevu. Kauli mbiu hii inaweka msingi wa sekta kutumia teknolojia za kisasa katika kuendesha shughuli za posta. Jambo hili limekuja kwa sababu ya changamoto zilizojitokeza wakati wa janga la Uviko 19, ambapo makampuni ya posta yamefanya ubunifu mkubwa ili kuvuka vikwazo vilivyoletwa na janga hili katika kupokea barua na vifurushi, kutumiana mizigo kwa watoa huduma, kuunganisha biashara mtandao na kuhakikisha kwamba mizigo inafika kwa wateja na shughuli za kiuchumi na kijamii zinaendelea kama kawaida. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeamua kufanya maadhimisho haya kwa siku 4 mfululizo na kushirikisha wadau mbalimbali katika sekta na nje ya sekta ya posta ili kuonesha umma umuhimu wa huduma za posta nchini. Aidha, inawezekana wananchi wengi walikuwa hawajafahamu umuhimu wa huduma za posta zinavyoweza kugusa maisha yao ya kila siku, na sasa wamepata uelewa kupitia maonyesho yaliyofanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho haya tumekuwa na ratiba iliyobeba matukio mbalimbali ikijumuisha ufunguzi wa duka la posta mtandaoni, makongamano mbalimbali, semina kwa watoa huduma za posta nchini na maonyesho ya shughuli za sekta ya posta. Kama unavyoshuhudia leo, tunao pia katikati yetu viongozi wa posta barani Afrika na Afrika ya Mashariki ambao wameshiriki pamoja nasi kwenye maadhimisho haya. Nafurahi kukuarifu kwamba tumepata mafanikio makubwa katika maadhimisho haya na tunaendelea kukutana na wadau mbalimbali katika kujenga umoja na mkakati wa pamoja wa kuendeleza sekta yetu ya posta. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana umesikia na unaona mbele yako wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali na wanafunzi kutoka sekondari mbalimbali. Tunatamani sana elimu hii ya posta iwafikie watoto wetu ili tuweze kusafiri kwa pamoja katika sekta hii ya posta na ubunifu ambao tumeiweka ndani ya sekta yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunapohitimisha maadhimisho haya, ikiwa ndiyo siku ya kilele cha siku ya posta duniani, tunahitimisha kwa matukio yafuatayo. Moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba ukabidhi vyeti kwa washindi wa kitaifa wa shindano la uandishi wa barua. Lakini pili, tunakuomba ukabidhi zawadi maalum kwa mwanafunzi asiyeona kwa uthubutu wake wa kushiriki uandishi wa barua. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba ukabidhi zawadi kwa mwananchi wa kwanza kujisajili kwenye mfumo wa posta kiganjani. Na nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba ukabidhi vitendea kazi kwa shirika la Posta Tanzania ili kuongeza uwezo wao wa kuhudumia jamii yetu. Vitendea kazi hivyo tunavyokuomba ukabidhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni magari makubwa matano yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 680 ili kuboresha huduma za posta. Lakini tunakuomba pia ukabidhi magari madogo 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 185 laki 788 277 na senti 48. Na mwisho utukabidhi pikipiki 20 zenye thamani ya shilingi milioni 60 na laki 999 991 na senti 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumedhamiria kuboresha na kubadili sekta ya fedha. Tunakwenda kuwafikia Watanzania kule walipo, tunakwenda kuifikia dunia yote kule kule walipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa leo ni siku ya kwako kuyakamilisha yote niliyoyasema, naomba kupunguza maneno yangu ya utangulizi. Hata hivyo, naomba tena nikushukuru tena kwa kututhamini na kuja kushiriki nasi katika maadhimisho.